Yeye ni mtu mtulivu, hana maneno mengi.
Yes. Director, twende we, wacha uoga bwana.
Yeye ni mtu mtulivu, hana maneno mengi, ila wakati alitokwa na hiyo upungufu wa akili, ndipo hali yake ikabadilika sana.
Eh. Eh. Mm.
Tumekuwa na hali tata nyumbani, wazazi
Mm. Na wazazi wako washaijaribu kumpeleka maombi ama kumpeleka hiyo venye mnafuata? Washaijaribu?
hawajawahi jaribu.
Hawajaijaribu.
Kwani tunaenda kwa kichaka?
Wacha uoga, twende. Twende, twende.
Ona di mapampa.
Wacha kuangalia vitu za ajabu kama hizo. Ni huyu. Hii, toka, toka. Twende, twende. Twende. Hii. Na wewe umetuleta kwa mtu anataka kutua ama nini? Eh?
Usiogope, hiyo ndo hali yake.
Ah. Twende. Eh. Sasa huyu atasaidiwa aje? Ha?
Usiogope, hivyo ndo yeye huwa.
Tusiogope, hivyo ndio venye huwa anataka kutugonga.
Nina imani kila ambacho utafanya, Mola ndo amekutuma.
Director, tutawezana na hii kweli?
Eh? Mimi naenda.
Ah, wacha uoga. Wacha uoga. Jitie ujasiri. Hadija, sasa wewe nakuuliza, mnakaanga aje na huyu kwa nyumba?
No. Hatukangi nyumbani sisi. Huwa tunakaa na yeye msituni kwa kuwa nyumbani hali yake pia ni tatanishi. Siwezi hadi mfunga na kamba kwa kuwa mimi sina nguvu.
Director, turudi.
Wapi?
Twende huko.
Ah. Niendeni peke yenu.
Ah. Sasa wewe unaogopa nini? Hadija, hebu niambie siri yake.
Hakuna siri yoyote yake. Ile naweza waambia.
Hello beautiful people, hello beautiful family. Na wasalimu wote katika jina lake Yesu Kristo. Na tumefika huku penye tulikuwa tumeelekezwa, even though tunapiga simu kuelekea one of our beautiful family mwenye alikuwa ana insist that anahitaji usaidizi. Enyewe si uongo, we take a lot of risk. So even our beautiful family, when we tell you that msimame na sisi saa ingine, kwa hakika kama sio upendo wenyu na kusimama na sisi, hakika hata pia mimi mwenyewe ningekuwa nimesha give up. Sikudanganyi, because as you can see we are in the middle of a jungle. Unaona? And we are heading to somewhere that even hata sisi wenyewe hatuna clue, but through faith yenye tumewekelea kwa Bwana tunaamini anatulinda. That's why hata kama kuna nini wala nini, mimi naaminingi la kwamba Mungu haezi tuacha na hata tuacha. So that's why tumekuja with my cameraman na tunaenda kwa one of our beautiful family mwenye ametukaribisha akatuambia tuje tufanye maombi kwake. Mwenye alikuwa anatuleta kwa pikipiki amesema ya kwamba huku hivi barabara si vyema sana, yani si vizuri, sio nzuri, so ametuachilia na juu huku hivi penye tulikuwa tumeachiliwa, so tukaambiwa tufuate tu hii barabara hivyo hadi huko. Kuna kasenta fulani huko mbele enye iko at least enye tutaenda tufike. So before nielekee huku penye naenda, ndio maana nimesema ya kwamba niwe na my cameraman tuweke hiyo on air, because hapa penye niko singeweza penda nitembee nikielekea huku bila kukuwa nimeiweka on air for security purposes. But ninaamini Mungu ametutembelea na anatutangulia huku penye tuko, anatuchunga tusije tukapatana na maovu. So as I pray, Father Heavenly God, I thank you for this wonderful journey. Tumefika, tuko salama. Hata kama tumechoka, nina amani tunaenda kutekeleza yale ambaye umetupangia leo tutende kupitia kwako. Nina imani tunaenda kuyashinda in the mighty name of Jesus. Hewe Mwenyezi Mungu, pali tunaelekea, wacha ushindi wako ukapatikane na ukaonekane. Ninaamini kupitia kwako wewe tunaenda kuibuka kwa washindi. So through you we believe we are winners and we pray short, believing and trusting. Amen and amen and amen.
Amen.
So director, tunaenda huku.
Ninja.
Umejua hii njia yenye tunaenda hata sijui venye iko, but I believe ni kuzuri, yeah?
I believe kuna kabisa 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 kabisa.
Kuna kakuogopesha, lakini acha tu nijipe moyo, tutafika salama.
Jipe moyo, jipe moyo. Na this time jaribu.
Mungu ako na sisi.
I hope ulikula mandizi ya?
Yeah?
Ulikula ile ndizi ya?
Nilikula.
Ya, tujaribu tusije tukalemewa because where we are heading to, hata mimi na feel your force ya kunieleza that huko si mchezo na kuna duka.
Hata huko kuna hata duka.
Unaona? So yale ambayo tumepokea tukakula asubuhi, hiyo ndizi, I hope ni itatu energize na itusaidie kufika tufanye hizi vitu. Hebu tuende. Tuende kwa upole. Na ukiangalia vizuri, unaona venye mamawe zimepangwa?
Usikii kitu hapa ndani? Sasa hii ni ubaya, tukitembea kwa msituni vitu ni zinaanza kutembea.
Chunga, chunga kabisa. Hizo sinazisikia.
Collins, usikii kitu hapa?
Nazisikia. Ndio maana nakwambia hizi mamawe zenye zinakaa hivi na ni msituni. Wewe unadhani inaweza kuwa imejipanga peke yake?
Kuna kitu chini ya hii mawe hapa.
Kuna vitu, si hata kitu. Vitu, lakini tusije tu. Ndio maana nimekuambia chunga, usikanyage chochote kuhusiana na vitu zenye ziko na sisi. Unaona?
Na Collins, hii ni njia kweli? Na venye kuna kaa kichaka.
Naona ni kama watu wametembea tembea hapa. Unajua kama tutaenda huku. Huku.
Kama ni huku.
Huku ni msituni sana jameni. Huku ni naka msituni sana. Huku ni msituni sana. Huku hapana. Isida ni huku. Unaona pale wamelima, inamaanisha huku.
Yeah, ndio hii njia imejichora.
Unaona venye najichora vizuri. Inakaa hivi.
Lakini unajua hata shetani anaweza confuse. Tujipate tumeingia.
Nina imani yule ambaye yuko na sisi.
Collins, sikia ingine hapa ndani.
Hapana, wacha nipige simu. Wacha nipige simu. Wacha tu nipige simu. Mimi siwezi kuwa na imani hapa. Hello? Hello? Usiingie huko, usiingie huko. Hello? Tunaenda aje? Ha? Sawa, hivyo straight. Sawa, tunafuata tu hivi kabisa hii barabara. Anasema tuende hivi. Anasema tuende hivi. Na
Hmm?
unaona hii ni njia, si ndio? Sinakaa tu njia kabisa.
Hii ni njia.
Yeah, I hope hatujapotea.
Mojawapo imebidi nimulike chini ndio hata wakiona tu kitu isitushike.
We. Panaka, hapa panakaa ni kama kwa shamba pia tena. Unaona venye ziko? Hapa pia kuna shamba hapa. Ameniambia kuna ati anaweza kaa amekaa hapa hivi kwa nyuma hizi mashamba. Na sasa huku nyuma mashamba ile ni shamba, huko ni shamba. Ha? Tuende tu.
Uko sure ni huku?
Si tufuate tu njia, hata pia mimi sijui penye tunaelekea. Ha? Huoni huko at least tumetoka na nje kidogo? Ha? Tufuate tu njia.
Hapa hata tuwezi gongwa na nini? Ama bandit.
Hapana, sidhani.
Kuna nguo pale kwa mti. Unaona nguo?
Eh.
Collins, hiyo ni shetani.
Hapana.
Collins, mimi siendi huko.
Wewe unaogopa unaenda wapi tena wewe? Ah, tuende hivi wewe.
Hapana.
Tuende hivi.
Huoni kitu kwa mti pale, ona? Nguo ya red.
Ah. Na we tuende tu wewe, wacha uoga.
Unataka niende? We enda.
Ah. Sasa turudi tena penye tumetoka, unajua penye tumetoka penye ni mbali.
Huko. Collins, angalia ile nguo. Ona nguo. Wewe tena unaogopesha, nguo yenyewe inacheza cheza.
Huu ni shamba. Saa ingine ni mtu mwenye ametoka kulima na amechoka.
Sasa hao mashetani wanapendanga shamba.
Ah ah. Hapana. Hizi kwa ni mashetani hawa. Eh? Fanya hivi.
Ama unipe holy water nikunywe.
Holy water nimebeba, si unaona? Ndio hii. Hii ndio holy water.
Na nina imani tukiwa na hizi hatuwezi kalemewa. Ni nini uoga? Usiwe na uoga. Na tuwe na imani that tunaenda kupokea penye tunaenda, tumeelekezwa tutafika.
Hai, basi tangulia, mimi sitatangulia.
Fanya hivi, fanya hivi, eh? Tuende kwa umbali, usikaribie hiyo munguo ile unasema. Tuende kwa umbali, sawa?
Twende.
Okay. Tuende kwa umbali.
Kwani sasa kwenda haraka?
Niende sasa, nitaenda polepole hadi lini?
Wewe hata huwezi jua ni nini kwa hapo. Ah, Collins wewe enda.
Ah, wacha uoga, tuende bwana. Tumetoka mbali sana kurudi nyuma pana. Unajua venye tuliambiwa like lazima tufanye hizi missions bila kurudi nyuma hata bila kuogopa. Twende.
Sasa tukirudi kuna fare kurudi kweli? Ye, wacha tu niende na wewe.
Wacha tu tumalize hii. Tumalize hizi missions.
Ah, Collins.
Anakaa mtu. Anakaa mtu.
Collins utangulie. Collins chunga.
Habari yako?
Salama.
Ah, kumbe ni mtu.
Collins, ni wewe?
Na ananijua, ananijua.
Mimi ni Khadija.
Anakujua hadi jina.
Mimi ndio niliyekuita huko. Dada yangu Aisha hayuko sawa.
Ongoja. Dada yako Aisha yuko sawa hapa kwa msituni hapa?
Ndiyo. Mimi nina imani, nimekuita kwa kuwa najua mimi ni Muislamu, ila ninaamini yule Mungu ambayo tunamwabudu ni Mungu mmoja, na kile ambacho Mungu anaweza fanya ni mengi. Ndiyo maana nimekuita hapo msaidie dada yangu Aisha.
Ongoja. Kidogo tu dadangu, enda kwa upole na utaratibu. Mjua kwanza umetushtua, unaona? Penye tumetoka ni mbali sana na ndio tufike hapa hivi na umeanza tu mbio hivyo inanishtua kidogo. Unaona? Nauliza tu kwa upole na unyenyekevu. We ni nani? Unaitwaje?
Naitwa Khadija.
Adija. Okay. So Adija, hapa kwa msituni unafanya nini? Mbona umetuelekeza tukuja hapa kwa msituni?
Nimewaelekeza mje hapa kwa kuwa nyumbani kwetu baba yangu na mama yangu hawangeweza kukubali kitendo kama hichi kifanyike, kwa kuwa mimi natoka familia ya Kiislamu, lakini nimeamini kwa kuwa naamini Mungu ni mmoja, ndipo maana nimekuita hapa utusaidie sisi.
Eh. Okay. Yes. Cameraman, wacha uoga, hebu kuja kuja. Kuja usikie hii maajabu. Kumbe ndio kenye tuliambiwa na mtume. Unaona? That tutafanya kazi bila boundary. Umesema we ni umesalimika?
Naam,
We ni Muislamu.
ndiyo.
Collins ni Muislamu.
Ni Muislamu. Nye Mungu ni mkuu. Haezi bagua.
Mungu haezi bagua.
So umesema huku penye unatuita ni nini nafanyika ndio umetuita mpaka tukakuja huku Taveta?
Nimewaita huku Taveta kwa kuwa dadangu Aisha anaitwa Aisha.
Anaitwa Aisha.
Naam.
Okay.
Hayuko akili sawa. Amekuwa kwa muda mrefu amekuwa na matatizo kidogo. Yuko hata mwenyewe ameenda upande wake. Siwezi mtuliza, akiona watu atakimbiza wao. Sasa ndio maana nimekuita mimi unisaidie.
Ah, Collins hapo tutakimbizwa, si mimi niende.
Hapana, wacha uoga. Tutaogopa hivi hadi lini? Shetani tunafai kumuonyesha ujasiri yetu. Kama ni kitu ambaye yanatawala katika pepo ya kigiza, tunafai kumpiga kwa vita ambaye ya kiroho. So dadangu, umesema unaitwa Adija.
Naam.
Adija, umesema huyu dadako ako pande gani?
Ako upande wa ndani wa kichaka.
Mbona ukamwacha huko mbali na ukanaea ukakaa huku?
Kwa kuwa mwenye singeweza kuketi na yeye kwa kuwa yeye hali yake na hali yangu ni hali mbili tofauti.
Ampatani.
Hatupatani vyema.
So na umesema mamako na babako wangeturuhusu, okay? Naelewa kabisa hiyo, naye ni kweli kabisa.
Hawangewaruhusu mje nyumbani.
Lakini yale ambayo inaenda kufanyika, tunaenda kuweka Mungu awe mmoja bila kubaguliwa, bila kuwekwa ati kuna mahali penye wanasema ni Wakristo, ni Waislamu, sisi wote ni watoto wa Mungu.
Naam.
Sawa Adija?
Naam.
Ninaamini that through this miracle our God is going to be one without boundaries, ndio?
One. Naam.
Hebu tuende hivyo polepole, unituelekeze penye ulikuwa unasema hapo. Na aswa hali yake anakuanga aje?
Yeye ni mtu mtulivu, hana maneno mengi.
Yes. Director, tuende we, wacha uoga bwana.
Yeye ni mtu mtulivu, hana maneno mengi. Ila wakati alitokwa na hiyo upungufu wa akili, ndipo hali yake ikabadilika sana.
Amekuwa na hali tata nyumbani. Wazazi.
Na wazazi wako washaijaribu kumpeleka maombi ama kumpeleka hiyo venye mnafuata? Washaijaribu?
Hawajaijaribu.
Hawajaijaribu.
Kwani tunaenda kwa kichaka?
Wacha uoga, twende. Twende, twende.
Ona di mapampa.
Wacha kuangalia vitu za ajabu kama hizo. Ni huyu. Hii, toka, twende, twende. Twende. Hii. Na wewe umetuleta kwa mtu anataka kutua ama nini? Eh?
Usiogope. Hiyo ndo hali yake.
Ah. Twende. Sasa huyu atasaidiwa aje? Ha?
Usiogope. Hivyo ndo yeye huwa.
Tusiogope, hivyo ndio venye huwa anataka kutugonga.
Nina imani kila ambacho utafanya Mola ndo amekutuma.
Director, tutawezana na hii kweli?
Eh? Mimi naenda.
Ah, wacha uoga. Wacha uoga. Jitie ujasiri. Hadija, sasa wewe nakuuliza, mnakaanga aje na huyu kwa nyumba?
No. Hatukangi nyumbani sisi. Huwa tunakaa na yeye msituni kwa kuwa nyumbani hali yake pia ni tatanishi. Siwezi hadi mfunga na kamba kwa kuwa mimi sina nguvu.
Director, turudi.
Wapi?
Twende huko.
Niendeni peke yenu.
Ah. Sasa wewe unaogopa nini? Hadija, hebu niambie siri yake.
Hakuna siri yoyote yake. Ile naweza waambia ni mtu mtulivu sana. Ni yule ambaye ukimpata kwa unyenyekevu wake atakusikiza. Huwa anasikia na anatulia. Lakini muda mwingine anakuwa na upungufu huo.
Sasa nauliza tu, tutamfikia aje mpaka tumanage tumtulize? Eh?
Nitawapeleka. Ila nikifika kwake hamtakaribia sana kwa kuwa najua hali yake.
Hadija, Na sawa, lakini nauliza, hivi ndio venye mnakaanga naye nyumbani ama ni leo tu ndio imekuwa wazimu, imekuwa too much hivi?
Mimi peke yangu ndo namuelewa. Na hivyo ndo tunaishi nyumbani. Hata wazazi wenyewe hawezi mkaribia kwa kuwa mimi ndo huwa karibu naye.
Director, turudi. Sawa.
Rudini na Hadija.
Hapana, twende. Tulishaitwa tufanye hii kazi. Unasikia?
Sawa, twende.
Twende. Na usiogope. Hadija, sasa wewe tunataka ukae mbele juu anakujua zaidi kutushinda, we kaa mbele, unaona? Wacha sisi tukae na nyuma kwa sababu sisi hii hatuwezani nayo. Unanipata? We kaa mbele. Director, tuende, wacha uoga. Na kunja kiatu vizuri na ufunge. Because kama ni mbio tuwe ready kukimbia.
Wewe ni penye niko.
Mjue kenye inanipeleka inaniambia ya kwamba tutawezana na hii vita. Unanipata?
Mimi sina nguvu, uko na nguvu wewe enda.
Sasa ngoja. Hadija, wewe acha kwenda mbio bana. Ukienda haraka mimi nitakuacha uende. Ni saa ngapi hapa? Director, hebu angalia hii kama ina ile namba ya mtu wa pikipiki kama inafanya. Na usiende haraka, utuongoje hapa. Umeona hiyo namba ya mtu wa pikipiki? Sawa. Fanya hivi, ukuwe na karibu na sisi. Sawa? Juu tuko kwa place hatujui, na pia kitu ya pili tuko mbali sana na nyumbani penye tunatoka. So singeweza penda kitu yote ifanyikie ndugu yangu wala mimi. Sawa? Twende. Na ukunje nini? Ukunje nini? Tengeneza. Tengeneza. Harakisha twende, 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 twende. Sasa wewe ukisimama huko tutafika huko lini? Twende, wacha uoga. Kama unaogopa sisi hatutafanya hii kazi. Twende. Hadija, Tafadhali muongeleshe umtulize, sawa? Tunataka kufika. Kama kuna venye anaweza sikia maneno yako, muongeleshe atulie, sawa? Twende. Mtu sijaiona kama hii.
Ni nini wewe unanichakia? Nilikwambia tuachane.
Hebu kaa mbele.
Weka mbele.
Sasa ukiogopa tutafika lini? Eh?
Hebu toka hapa.
Fanya fanya hivi.
Hebu songa. Hebu nichukue.
Tangulia, tangulia mbele. Tangulia mbele.
Nakuomba utulie. Aisha, nakuomba.
Hapana.
Dadangu, nisikize.
Hapana.
Nakuomba unisikize dadangu Aisha.
Songa, songa, songa.
Tafadhali. Nisikize. Nisikize Aisha.
Sasa kunishika.
Aisha dadangu.
Umekuja naye?
Sasa tena.
Nani huyo umekuja naye? Nani huyo?
Kuja, kuja, kuja. Kuja, kuja. Hebu kuja tuende.
Mwagilie maji.
Nitamwagilia maji hiki nataka kutupiga.
Nini wewe? Tulia Aisha. Nitulie nini? Lakini ile chali ni handsome. Mtoto yule. Wewe unanijulia wapi? Wewe handsome. Huyu chali nampenda. At least. Ai, kuja.
Collins.
Kuja, kuja.
We tulia, tulia.
Kuja.
Tulia.
Kuja. Kuja.
Hadija, nataka uende pande ile ingine.
Collins.
Usiende mahali, wacha, wacha kuenda.
Kuja.
In the mighty name of Jesus.
Mungu aje.
Songa, songa Hadija, songa. Songa, songa. Shinda katika jina lake Yesu. Songa, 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 songa. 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 Hii kazi si mchezo sasa. Naamini kupitia kwake Mwenyezi Mungu, huyu msichana amekombolewa. Hadija, ni msista yako huyu, kuja karibia. Wewe unaogopa kwa nini? Naamini kupitia Mwenyezi Mungu anaenda kupona. Anaenda kukombolewa in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Umesema anaitwa aje?
Aisha.
Anaitwa Aisha. In the mighty name of Jesus. Nakomboa huyu msichana apate kupata ufahamu yake. In the mighty name of Jesus. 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 Hadija anarudi kwa fahamu zake. Hebu mwite.
Aisha.
Mwite.
Aisha. Aisha. Kwa salama?
Anarudisha ufahamu yake polepole.
Ni sister yangu.
Ni Hadija.
Gani? Hadija. Hapa tunafanya nini? Huko ni wapi kwani?
Huku ni msituni.
Msituni?
Ndio.
Tumekuja kufanya nini jamani?
Tulikuja kwa ajili ya wewe kupata maombi.
Kwanza nikuulize, mama yetu yuko wapi?
Mama na baba wako nyumbani. Wako nyumbani.
Wako nyumbani? Na mtoto?
Wote wamesalia na mama.
Oh, God. Na huku ni wapi kusema kweli? Alafu sasa tunaendaje? Juu natamani kuwaona.
Ninajua. Ila tutulie kidogo.
Tulia.
Na kuomba.
Na huyu ni
Najua ni jui. Tulia, tulia, tulia.
Sijakujua.
Aisha.
Mweleze.
Huyu ni Pastor Collins.
Pastor Collins.
Watoto wako nyumbani.
Wako nyumbani?
Ndio.
Wako nyumbani na nani?
Na mama na baba.
Ukweli? Ah, mimi wacha niende bana.
Aisha.
Ah, wacha niende bana.
Aisha.
Hadija. Sasa muongeleshe basi, tuongoje basi mtuelekeze njia.
Nisubirie hapo hapo.
Hapa kwa msituni.
Aisha, naja, naja, subirie.
We, mnatuacha hapa kwa msituni? Unakuja? So tumngoje hapa. Eh?
Tunaweza simama hapa, si tuende tukae hata kule.
Sasa itabidi tumngoje hapa. Eh? Sasa wewe, tuongoje hapa hadi saa ngapi?
Tuende tukae pale.
Muda unayoyoma. Muda unayoyoma wewe. Sasa director. But huo msichana amerecover. Huyu mbona mbio yenye ametutoroa ametupeleka?
Mimi singesimama.
Ai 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 ai. Sijaijua wazimu anakuanga na nguvu na mina hiyo. Amechukua kijiti. Katutorosha mbio. Wewe ndio huo mbio huko sasa ulikuwa una expect nani unaniacha nyuma, unataka nani anisaidie na tuko na wewe?
Mimi sina nguvu, wewe ndio uko na nguvu.
Ah, director wacha hizo. Wewe kwa wazimu nani anaweza kuwa na nguvu? Wewe angenishika nishike matai kabla sijamwagia maji. Ha?
Umesahau uko na powers. Mimi sina lolote. Tumngoje hapa.
Hiyo mbio yenye nimetoka. Shetani. Eh? Hiyo mbio nimetoka.
Mimi singesimama.
Juu unajua mimi sikuwa hata tayari. Umejua mimi aliniambia dadake ni mgonjwa. Hakuniambia dadake ni mgonjwa nini. Hii ndio ubaya wa watu wengine. Wanakuita wanakuambia dadake ni mgonjwa ama babake ni mgonjwa, mama akuambii mamake ni mgonjwa. Ndio niwe niko prepared. Nafika napata kumbe ni wazimu. Mtu wazimu utaongea naye nini? Guy, na venye sikuwa nimekula breakfast. Hiyo mbio nimetoroka kama sijakuwa. Karibu ni kufe chini. Lakini nashukuru Mungu anatupenda.
Mungu nako na sisi.
Najua Mungu anatupenda. Na sasa ako wapi? Ha? Ako wapi? Hiyo muda yote tutaongoja hapa hadi saa ngapi sasa?
Collins.
Mtume.
Collins.
Mtume, tumekimbizwa huku leo.
Hayo unayotekeleza ni yale yaliyokusudiwa. Hiyo ni ishara kuwa wewe ndio mkombozi anayehitajika na anayetegemewa na watu wengi sana.
Ndio mtume.
Kwa sasa kuna shughuli linakusubiri kule Limuru. Unapaswa kwenda huko sasa hivi.
Sasa mtume, hata kutoka hapa tujui tutafanya aje.
Wale watazamaji waliofanikisha safari yako hapa.
Ndio mtume.
Naamrisha yule atakayetuma nauli ya kukupeleka kule, nami nimejitolea kwa sasa, namtembelea.
Ndio mtume.
Yule atakayeingia katika mfuko yake.
Yes.
Na atume fare.
Yes.
Atume nauli ya kukufikisha pale.
Yes.
Nami namsikiza sasa hivi.
Yes.
Naamrisha yule anayetazama sasa hivi afanikishe safari lako kuelekea kule. Akutumie nauli, nami namtembelea sasa hivi. Kule Limuru kuna shughuli linakusubiri. Utakapofika pale, nasi tutakuwa mle mle. Kuna wale watazamaji wanafanikisha safari lako sasa hivi ya kufika kule Limuru.
Sawa mtume, wacha mapenzi ya Mungu yatimike.
Sharti yatatimika. Manake kuna wale ambao nimeguza mioyo yao na wanatuma nauli sasa hivi.
Mtume, hata leo
Nami nawatembelea sasa hivi.
Ningeomba tu umuone huyu mwanadada ambaye ako hapa. Director, huyu mwanamke nini? Anaitwa Adija. Angeonwa hapa. Mtume, huyu mwanadada ameenda.